Mtazamaji wa Badeda, leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kutoka kiwango kimoja, iza ni kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu. So kama unatoka kwa kiwango cha chini hicho ulichopo sasa kwenda kiwango cha juu, na kuomba utege sikio lako na uweze kulitazama kwa makini. Kwanza, jifunze vitu vipya kila siku. Tafuta maarifa mapya. Tembelea watu waliofanikiwa. Tembelea watu ambao unaona na kuzidi uwezo, wanaokuzidi umri, wanaokuzidi fedha, wale ambao unaona wamefanikiwa watafute, wadadisi kuhusu mafanikio. Lakini pia jifunze, tafuta vitabu mbalimbali, soma vitabu na vitabu vinavyohusu mafanikio. Hiyo itakusaidia kutoka level za chini kwenda level za juu. Pili, chukua hatua kuelekea ndoto yako. Huenda ndoto yako ni kuwa bilionea. Kwa kiwango hicho ulicho kwenda kiwango cha mbele zaidi, chukua hatua kuelekea ndoto yako. Namaanisha kama ndoto yako ni kuwa bilionea, anza leo. Anzisha miradi mbalimbali, anzisha michakato mbalimbali, anzisha vyanzo mbalimbali ambavyo vitaweza kukufikisha kwenye hiyo ndoto yako. Usikae na ndoto tu bila kuanza kuelekea kuitimiza ndoto hiyo. Anza kuchukua hatua leo za kuitimiza ndoto yako. Lakini pia namba tatu, usilalamikie matatizo ulionayo. Endapo utaendelea kulalamikia matatizo ulionayo, hayo yataweza kukubakisha kwenye hiyo hiyo level ulionayo. So kama unataka kwenda kwenye level za juu, unapaswa kuepuka kuyalalamikia matatizo. Kulalamikia matatizo sio solution ya tatizo. Tatizo ni kutafuta maarifa kuhusu tatizo linalokukabili ili uweze kulitatua. Endapo utatafuta elimu na maarifa kuhusu tatizo linalokukabili leo, ni uhakika wangu na imani yangu kwamba utaweza kutoka hiyo level iliyopo. Kama level ya chini, utaweza kwenda level ya kati na hatimaye utaenda kwenye level za juu. Lakini pia nne, tafuta suluhisho la kila matatizo yanayokusibu wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ndo uwe kiongozi wa kutatua matatizo yako. Usisubiri mtu aje kukutatulia matatizo yako. Asante sana.